Oscar Sudi, Mheshimiwa waziri wetu wa finance, governor na wabunge wote na waheshimiwa wote wa Kapseret. Bwana asifiwe sana. Yangu itakuwa ni machache kwa sababu wabunge wenzangu wameongea mengi na wamesema, so sitaki kujirudia sana. Lakini nimeona mimi natoka hapa jirani, hapa Trans Nzoia. Mimi naitwa Alan Kiprotich Chesang, senator ambaye alichaguliwa kura mingi sana hapa Trans Nzoia, ambaye Trans Nzoia ni Kenya ndogo kama hapa Kapseret. Kapseret ni mahali kabila zote ziko. Si ni ukweli watu wa Kapseret? Mimi nataka niwaambie Kapseret, nyinyi mko na bahati sana, kwa sababu hakuna mbunge hata awe na allocation gani anaweza kufanya maneno kama hii. Na wanasema, Waswahili walisema, ukitaka kuenda mbali unatembea na watu wengi. Si ni kweli? Ukitaka kuenda haraka tembea peke yako. So mimi nauliza maswali namna hii. Nimeona kuna mtu ambaye tukiendelea hii kwa live ameandika ati huyu Oscar Sudi hakuna tofauti ya Oscar Sudi na Riggy G. Lakini mimi nataka niseme hivi, mimi naona utofauti kwa sababu nimeangalia hiyo comments wakasema ati hata Oscar anaongea kama Riggy G. Nyinyi mmeona Oscar akipeana matusi kwa watu ambaye hawana maneno? Mmeona akipeana matusi? Huyo Riggy G ambaye wameongelewa hapa ni kama ile punda ambaye ikipiga kelele unaisikilia kule town, lakini kuteremka chini kutaka kukamua hakuna maziwa. Si ni kweli? So wacha tukubaliane basi, Oscar Sudi anapiga kelele kama Riggy G, lakini Oscar ni kama ile ng'ombe ambaye, kama ile punda, kama ile ng'ombe haipigi kelele, lakini chini kuna nini? Kuna maziwa. Si ni kweli? Watu wa Kapseret, nyinyi mko na bahati sana. Na mimi yangu leo hapa nimekuja hapa kufanya benchmarking ili pia nipeleke kule Trans Nzoia. Trans Nzoia ni mahali mimi kama senator wa Trans Nzoia nimekataa ukabila. Ile ugonjwa inafanyika pande hii imekuja imejaribu kutuambukiza pande hii, lakini mimi nimekataa. Hiyo ni Kenya ndogo na tunaishi kwa amani. Na sisi kama wana Trans Nzoia tuna support president ambaye tuko naye saa hizi ili tupate maendeleo. Ili tupate maendeleo kama ya hapa Eldoret, kama ile umeona Homa Bay, kama ile umeona Migori. President ambaye halali. Analala wa mwisho na ukiamka asubuhi unapata hako mahali ingine. Kusema ukweli, let us give credit where it belongs. Rais William Ruto halali. Hata nyinyi tunakubaliana na nyinyi ya ukweli. Kuna mambo unaweza danganya mtu, hata ule kipofu ambaye haoni anasikia ya kwamba kusema ukweli leo William Ruto wako hapa, kesho wako China kutafuta pesa, kesho wako Migori, ako Homa Bay, ako Mombasa, kila siku anazunguka. So mimi naomba hivi, watu wangu wa Kapseret na Wakenya wenzangu, tuombee rais wetu ili Kenya yetu iweze kuendelea. So yangu ni hayo. Mimi huyu ni rafiki yangu, na kando na benchmarking nimejuana na Oscar muda mrefu sana, na ndio mimi nijuane na yeye. Iko mtu aliiba simu yake akakuja kuniuzia, na mimi kama kijana ya pasta, wakati nilifungua simu nikaona ni ya engineer, nikakuja nikajishtaki, nikamrudishia simu yake, na mpaka saa hii sisi ni marafiki sana. Simu nipigie makofi watu wa Kapseret kwa kuwa mwaminifu. So kwa hayo machache, pia mimi niko na pesa yangu kidogo, nimekuja kusupport wana Kapseret. Na pia mimi nimemkaribisha Oscar hakuje pia kule kwetu, kwa sababu yeye anazunguka kila mahali kusaidia watu wetu wa Trans Nzoia na watu wa biashara ndogo, ili tuendeleshe mambo ya bottom up. So asante sana. Hata mimi niko na shilingi 200,000.
Asante sana Chesang. Bas, tumeelekea kumaliza. Nataka niite governor, lakini kabla sijamuita governor, tuko na pesa ya Waziri Davis Chirchir shilingi milioni 1.